UTV, Umoja TV ni big station ambayo inakupambania kila siku ili kukurushia habari wewe kama mtazamaji. Hivyo tunakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha kila siku. Leo tuko na wasanii hapa ambao tumekuja kubonga bonga nao maneno mbili tatu hivi ambao utakwenda kuwajua hivi karibuni. Brother, vipi?
Ya, poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa Sam Abimana.
Sam. Hey, vipi brother?
Safi.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Gangster, Gangster.
Yeah, Gangster. Vipi brother?
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Brother George.
Brother George. Yaani na mziki tu ni Brother George.
Ndiyo, ndio jina yangu hiyo.
Oh, okay, Brother George. Tumeona hapa kazi mpya inaitwa Tetemesha. Tetemesha kwenye pitapita zangu YouTube hapo nimewahi kukumbana na hicho kitu nikasema hawa brother wamefanya vizuri sana. Unaona? Acha niwaalike kwenye kipindi changu. Sasa vipi kuhusu mapokezi ya huyu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia, kwa kutusambazia kazi, kwa kuwa ametuunga mkono, hawezi akatutupilia. Na kutokana na kazi ambayo tumefanya, tunasema asante kwa wale ambao wanaoitazama hapa na pale kwenye YouTube, kwenye mtandao, popote pale. Tunasema asante, lakini tumefanya kazi, tumejituma kwa kweli.
Okay. Kupitia channel ya YouTube mlioposti kazi hii, ningependa kuuliza Bwana Sam kidogo. Comments, kuna comments ambazo zinamwagika pale na sijui kwanza viewers, sijui kama kwa sasa nyimbo yenu ina viewers ngapi?
Cha kwanza naweza sema nashukuru kwanza washabiki ambayo wanaitusapoti na kutazama kazi zetu ambazo tunazofanya, na pili pia comment ambazo zinazopatikana, kila mtu anatupongeza kwa kusema ni kazi nzuri ambayo mmefanya, na hiyo ni kitu ambacho kinatupatia nguvu kutokana na kazi ambayo nimeanza na hivi vijana, kazi ambayo tumeanza mara ya kwanza na kazi na inafaa vizuri hivi.
Ina siku ngapi tayari mtandaoni?
Ya, hii siku inafaa siku 5 hivi.
Siku 5. Umeshawahi kupita katika hizi siku 5 kuangalia tayari kama ina views ngapi?
Ndio, nishawahi kupita hii. Kwa sasa tunakaribia ingia ma 400, japo sio rahisi hapa Uvira.
Congratulations brother na Gangster. Yeah, ningependa kujua, unaona kama hizi comments zinatoka, unafanya kazi afu watu wana appreciate, unaona? Sasa sijui kama hizo comments za hongera sijui nini, wewe kama msanii ambaye uko umeact kwenye wimbo huu, imekupa inspiration gani?
Kweli inanipatia nguvu, inanipatia moyo wa kufanya kazi ya mziki licha kuwa kuna magumu ambayo tumepitia, lakini inanifurahisha na kunipatia nguvu nifanye kitu kingine kikali zaidi ya hichi.
Video hii imewagharimu pesa ngapi?
Kimahesabu kama sisahau inaweza kafika dolari kama 60 hivi kama sisahabu sana.
Dola 60. Poa poa brother. Nilitaka kuuliza brother kidogo brother. Vipi kuhusu nani hii kazi yenu ya Tetemesha? Tumeona hapa kazi yenu imeenda vizuri sana, directing ilikuwa poa, lakini kuna vitu ambavyo watu hawakusagi kukosoana, unaona? Sasa wewe na nyinyi na director wenu, ni kitu gani ambacho kimewakwaza sana kwenye video hii ambayo acho director wenu amefanya ambacho nyinyi hamkupenda?
Unajua kazi ambayo tuliifanya imetoka vile ambavyo tumeipokea, kwa kuwa hatungepigana na director kutokana na vyote ambavyo ametufanyia kipindi anatufanyia shooting na vingine vyote. Umeona, kwanza director alikuwa ni mwenye hakukuwa anaheshimia saa, kila mara tulikuwa tunazozana naye kupitia saa, akituambia kitu yani tunamsubiria kupitia muda mwingi sana hayakamilisha. Na isitoshe kutokana na video hii, video yetu ilikuwa ni kuhusu dancer, tunacheza, ni video ya kucheza, kipindi panasema video ya kucheza, naomba wachezaji wawe wengi. Sasa kupitia na hiyo director amefanya kazi hapa ndani ya hiyo video, amefanya kazi lakini haijaturidhisha. Kwanza sisi wenyewe tulikuwa tunapendelea dancer ziwe mingi. Amefanya kazi yeye, amekuja tu ametuletea mzigo, ametupatia na kutuambia hii ndio kazi yenu nimeifanya. Lakini tumefanya kazi za dance mingi kupitia mziki hiyo, hatujaziona sana ndani ya mziki hiyo. Hiyo ndio naweza nikasema imetugharimu sana hiyo na kutukera moyoni.
Okay. Brother Sam, unajua mimi sijakuelewa bado. Unajua kitu gani ambacho mimi sijakuelewa?
Nimezoea kukuona sana hapa, umefanya collab na wasanii wakubwa hapa, baadhi ya wasanii ambao wanafanya kazi hapa Uvira, na ulikuwa unafanya kazi zako kama wewe mwenyewe tu kibinafsi, solo artist. Sasa hapa sijui kama hii nayo ni collab, lakini nimeona nembo ya 4KG, unaona? Sasa sielewi hapa 4KG ni nini? Sasa naona mnafanya kazi watu watatu, sasa naona na ile nembo pale. Sijui umefanya tena collab ama nini, sielewi hapa ndani.
Hapana, hii sio collab hii. Hapana. Naweza nikasema hii ni kundi ambayo nafungua kutokana, unajua watu ni kusapotiana. Cha kwanza mimi sikuwaki na vitu vya kujisifu nini, hapana, mimi sikuwaki vile. Na mi mkubwa uwe mdogo, mi namkamata tu vile, namheshimu vile vile tu, na kutokana gisi iko. Na kutokana hao wa vijana ni watu wenye wana vipaji na wanajua. Kipindi wamenizogelea wakaniambia na sisi tunaweza penda tufanye kazi ya muziki. Kwa hiyo tukaona tuchangie mawazo na tujiunge na nifungue lebo ya kufanya muziki 4KG Music.
Okay. Brother Gangster, 4KG ndo maana yake nini?
4KG ina maana ya vijana wanne wa Kasenga. Les quatre garçons de Kasenga. Ndo maana hiyo.
Ya les quatre garçons de Kasenga, yani mna na nyinyi kwa nini mnajiita les quatre garçons de Kasenga wakati mko watu watatu?
Unajua pale mnapofanya kitu ama jambo kunakuwa kitu ambacho mnafikiria kia baadaye. Sasa kukakuwa eti kwamba tunaweza tukajiongeza, tukasema hata kama tuko watatu, wengine anaweza kuwa wanne, watano, itakuwa ni jina ambayo inaendeleza, yani ni jina ya mwendelezo tu vile wa kazi.
Yaani akija watano inakuwa 5KG, akija wa sita inakuwa 6KG.
Hapana, si unaona mpaka saa hii tuko watatu lakini ni 4KG, na tukiwa wanne, tukiwa watano itabaki tu 4KG Music hivyo hivyo. Tuko watatu lakini tunajiita 4KG.
Yaani ikiwa hata wa sita hamtakuwa na mwendelezo tena wa ikuwe 6KG. Poa poa. Mimi ningetaka kuuliza kidogo kuhusu nani, kuhusu Bwana Samu hapa. Tumeona kabisa kazi inaenda fresh, unaona? 4KG inaenda fresh, mmeachia ngoma ndio ngoma ya kwanza.
Ndio, leo ya kwanza tumeanza katika kundi 4KG Music.
Yes. Tungetegemea nini sasa kwenye 4KG kwenye utendaji wa kazi wenu?
Tegemea vitu vizuri vizuri sana vinakuja. Ndio.
Brother, nitaka kujua kwenye 4KG sasa, sijui kama mna management ama mnafanya hii kazi yote mnaifanya kibinafsi tu.
Najua kutokana na 4KG Music tumejiunga, bado hatujapata hata wa kutusapoti kiupande ya management. Yani tunafanya kwa kujikongoja sisi wenyewe, tunajituma tu na ile moyo tunajipatia hapa na pale, tunafanya kazi mingi sana kupitia kundi yetu ili endelee mbele, isonge mbele, lakini hatuna kipingamizi yoyote. Kama tunaweza tukapata ta management mwingine, tutampatia shukurani sana kusema asante. Yoyote yule anaweza kuwa tayari kwa kutupongeza kupitia kazi yetu ya 4KG Music.
Unajua brother, kuna watu ambao, kuna wasanii wengine ambao hawaamini katika management. Ukimwambia mambo management anakuambia ah, achana wa manager wa farsir, mimi tajimiliki mwenyewe. Unajua vipi mwe mna imani na management na mna imani kwamba mkipata management mtaiheshimu na kuifanyia kazi kama ipasavyo?
Sie kwanza hatuna, tukimpata tutamheshimu, tunasikia vipengele vyake kama viendani na kundi, unajua tunaweza tukaachana naye juu kuna mwingine anaweza ikajiita management, kumbe ni wa kukuponda. Anajituma kwako lakini hataki uendeleze kazi yako.
Ah, okay. Brother Sam, unaweza ukaniambia kidogo verse ambayo uliimba kwenye wimbo?
Yeah. 4KG Music.
Dedicace on the beat.
Aibo. Let go. Tetemesha. Kiuno tetemesha. Tetemesha. Kibega tetemesha. Tetemesha. Miguu tetemesha. Tetemesha. Kichwa tetemesha.
Mchezo hatari, mzuka umeshanipanda. Everybody, kiunoni fungeni mikanda. Cheza kama vile Michael Jackson. Gwara gwara shaku shaku.
Eshaku, eshaku maleo.
Shusha mikono kiunoni.
Aibo.
Seleleka kama nyoka pango. Dunda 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 dunda. Everybody, party. Moto fire, fire. Dance fire, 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 fire.
Tetemesha.
Tetemesha, tetemesha, kibega tetemesha,
Twende tetemesha, aibo, tete tete.
Ah, asante sana, asante sana brother. Nitaka kujua maswali mawili tu ya mwisho. Hapa Uvira ni kundi gani ambayo nyinyi kama nyinyi hamwezi mkakubali kufanya nayo kazi hata unaomba collab?
Unajua kama mwanzo nilivyokuambia, si hatuna ubaguzi na si hatuna ile mijitapo ya kusema huyu ni nani huyu nani, hapana, tuoni vile. Kama tunaweza sema tukuwe na ubaguzi, hatuwezi tukaendelea kikazi.
Yaani kundi yoyote ile ambayo hata inakuja, walikuja wanatoka kuroa jana, wanakuja kufanya kazi na nyinyi ni poa.
Ndio, kama na kipaji yake ya kuimba, si tunamkaribisha. Ndio.
Una neno gani la mwisho la kuambia wapenzi watazamaji ambao wanakutazama hapo sasa?
Ya, naweza nikawaambia watusaidie kwanza kwa sapoti. Sie tunaweza penda sapoti, waingie kwenye mtandao, wasapoti kazi zetu na kutufollow. Ile ndio sapoti kubwa kupitia washabiki na wajiandae juu kuna kazi nyingi sana tena nzuri ambazo tumewaandalia.
Ah, yes, asante sana.